Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.
Nimekusikiliza muda mrefu sana. Kwani hutaki kumwelewa mama eh?
Nadhani tumeelewana mama Ana.
Hebu jaribu kuwa na huruma hata kidogo. Huyu aliyoko ndani ni binadamu kama wewe.
Baba Ana, baba Ana, mme wangu, umepatwa na nini?
Na kwa sababu ya mama yako. Sawa, hata ni hivyo pia.
Eh? Umepatwa na nini?
Okay.
Sijachanganyikiwa mimi, niko na akili zangu timamu. Sawa. Haya, ongoza njia, kabeba kila kilicho chako, kila kilicho chako, uondoke ndani mwangu.
Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.
Oh. Kichwa kinaniuma.
Oh, umeamka Ana, pole sana.
Ha? We, unafanya nini hapa? Kwanza niko wapi?
Tupo hospitali na Ana, tulia, usiwe mkali kiasi hicho eh? Kwanza unajisikiaje sasa hivi?
Nisiwe mkali, nahitaji kujua. Eh? Nilipatwa na nini mpaka niko hospitali? Eh? Inaonekana ilikuwa tatizo kubwa sana. Yaani inaonekana sikuwa sijielewi mwenyewe.
Hapana, usiseme hivyo, inawezekana isiwe tatizo kubwa, ila ulidondoka ofisini. Mimi na Imra mtoto tumekuleta hapa hospitali. Dokta ameshachukua, ameenda kufanya vipimo. Sawa, muda si mrefu anaweza akaja, kwa hiyo tulia. Sawa.
Sawa. Asante sana. Ila nikwambie tu, unaweza tu ukaenda. Nashukuru mpaka hapo uliponifikisha. Naweza kujiangalia mwenyewe. Sawa. Naomba tuende. Nashukuru kwa msaada wako.
Ah, ni sawa. Hata hivyo nina kazi nyingi sana, na nilifanya hivyo kwa sababu tu ni binadamu mwenzangu, nisingeweza kukuacha katika hali ile. Na
Nimekuelewa Derek. Ndio maana nimeshukuru. Asante sana. Unaweza kwenda, kwa hapa naweza nikajiangalia mwenyewe. Pia nitabaki na Imra.
sawa, hamna shida. Imra, naomba niongee nawe tafadhali. Togea hapo nje kidogo, nisikize kwa makini. Naomba kama kutakuwa na shida yoyote na mtashindwa kuitatua, naomba unipigie simu. Sawa?
Sawa bosi, hakuna shida. Nitakutaarifu kama kutakuwa kuna kitu chochote. Bibi, nione huruma mjukuu wako. Sielewi, yani nazidi kuchanganyikiwa. Eh? Yani vitu vyote vilivyotokea hapa sielewi chochote. Baba yuko ICU. Na kwa nini Derek amuoe Mina? Kwa nini bibi? Nifumbue macho. Nifumbue macho nielewe.
Ila kitu kimoja tu, Ana asijue hili, ndio maana nimekuita pembeni. Tafadhali sana.
Hamna shida bosi. Nitafanya siri na nitakuwa nawasiliana na wewe kipindi sipo naye. Ila bosi, kwani mbona kama bado unamjali sana Madam Ana? Kwani bado unampenda? Mm?
Ah, Imra, swali gani hilo unauliza? Eh? Hebu nenda kakae na mgonjwa, ninarudi zangu ofisini.
Nilikuwa tunakutania bosi wangu.
Naelewa, ila usisahau. Sawa, fanya kama nilivyokuelekeza.
Sawa bosi, hamna shida. Madam, unaonaje tukawapa taarifa nyumbani ili baadaye waje kuchukua baada ya kuruhusiwa na daktari? Imra, nyumbani kwa nani? Nilichokuwa namaanisha ni wazazi wako na watu wote ambao wanakuhusu.
Hapana, hapana, sitaki kuwapa pressure. Nikitoka tu nitaenda mwenyewe nyumbani, wala hata usiwe na hofu. Mbona nguvu ninazo. Haya, unataka nikuletee chakula gani? Maana toka umekuja hapa hujatia chochote tumboni. Yaani hapa Imra, ningepata mchemsho wa samaki mbichi na ndimu nyingi, ningesikia raha sana. Kama kitaweza kupatikana hicho, kwa kweli naomba tu niletee. Hey. We madamu wewe, unataka mchemsho? Haya, mimi ngoja nikakuangalizie. Ah, dokta, karibu sana.
Unajisikiaje kwa sasa?
Ah, naendelea vizuri dokta, najisikia afadhali. Kwani samahani dokta, shida itakuwa ni nini? Sijaelewa mpaka saa hizi, na sikuwahi kuzimia kabla.
Oh, pole sana, pole sana. Hiyo ni hali ya kawaida kwa hali yako. Nimekufanyia vipimo hapa na umeonekana ni mjamzito wa mwezi mmoja na wiki 2. Kwa hiyo kupoteza fahamu, kuzimia, uchovu, kizunguzungu, hiyo ni hali ya kawaida kwa sababu ni mjamzito.
Nini? Ujauzito?
Ndiyo, na ndio inayosababisha kupata haya maudhi madogo madogo, kizunguzungu, ila ni hali ya kawaida, isikutishe.
Imra, naomba utoke nje mara moja tafadhali, naomba utupishe kidogo. Dokta, ni kweli kabisa umepima, umehakikisha kabisa mimi nina mimba kabisa?
100% Miss Anna. Ila kama hujaridhishwa tunaweza tukarudia vipimo, na sijakuta na mimba peke yake, ila una malaria pia.
Hapana, hapana dokta, nisikuchoshe. Nimepokea majibu, asante sana.
Asante kwa uelewa. Nimekuletea vifaa hivi, neti hii kwa ajili ya kujikinga na mbu, kwa sababu wewe ni mjamzito. Nimekuletea na dawa hizi za wajawazito, hizi hazina madhara kabisa kwa hali yako, unaweza ukatumia na umalize dozi kabisa. Sawa,
Sawa, asante dokta, ninaweza kwenda.
pumzika kwanza, subiri hii drip iishe, then nitakuruhusu.
Sawa dokta. Imra, nakuomba ulichokisikia hapa, naomba usimwambie mtu yoyote yule. Naomba ibaki kuwa siri yako na uniahidi hutamwambia mtu.
Sawa madam, lakini kitu hicho hakifichiki madam. Mimba ni pembe la ng'ombe, halifichiki kabisa.
Imra, fata kama nilivyokuambia.
Sawa madam, nimekuelewa. Niliona bora nikachukua chakula kabisa. Nimekuletea chakula chako, unaweza ukala tu.
Haya, asante sana, ila kama utaona umechoka unaweza tu ukaenda, mimi naweza nikarudi mwenyewe nyumbani, na muda sio mrefu dokta ataka niruhusu.
Usijali madam, mimi nakusubiri hapa mpaka utakapotoka.
Sawa, asante sana Imra kwa muda wako, nakushukuru sana. Baba, mimi ninavyoona hapa familia imepwaya sana, inatakiwa iongezeke.
Kivipi binti yangu? Sijakuelewa bado.
Baba, inahitajika uwe na mke.
Si unajua ulivyo mpweke. Au nimekosea babangu?
Lucy binti yangu, usemayo ni kweli, nitalifikiria hilo, ila lakini si unajua sijampa talaka mama yako mdogo, nimempa tu muda aende kwao akajifunze, then atarudi, sio kwamba ndo ataondoka moja kwa moja.
Hapana baba. Yule mama hakuwa na upendo na mimi kabisa. Eh? Unawezaje kumrudisha tena? Ulivyokuwa wewe tu mwenyewe uliona kwa macho yako. Kama unataka mwanao niteseke, sawa arudi. Lakini sitaweza kukaa hapa tena na yeye. Akirudi hapa baba, mimi nitaondoka zangu. Niwaache mwenjoe na maisha yenu. Kabisa nakwambia.
Lucy binti yangu, usiseme hivyo. Unajua siwezi kukubali kabisa uondoke hapa, siwezi kukubali ufanye kitu kama hicho.
Huo ndio kweli baba. Siwezi kabisa. Yaani nitaondoka. Siwezi kukubali.
So mwanangu, unachotaka wewe mimi ni kuoa tu, si ndio?
Ndiyo baba, ni hilo tu.
Basi binti yangu, nakuahidi nitafanya hivyo kwa ajili yako.
Utanifurahisha sana sana baba yangu. Nitafurahi mno. Ila baba, mimi nina shida. Nilikuwa naomba nauli, nataka niende mjini mara moja.
Hilo tu, usiwaze binti yangu, ngoja nikakuchukulie.